Yule jini hata kanyaga tena hapa, na wala mchawi wa aina yoyote hatakuja katika uwanja huu mpaka hapo nitakapokuja kuwatoa wale aliyowaweka. Mmenielewa?
Mungu tusaidie.
Somoe. Somoe shoga yangu, njoo mara moja shoga yangu, za kumepata sielewi.
We mwana we, shoga yangu unatafutwa. Yaani kakako anakutafuta sijui kama kitu gani. Ulikuwa wapi?
Mungu wangu, mimi nilijua tu. Yule kaka mimi ataniua mwenzako, hata Mungu mimi ataniua. Mimi nilimwambia Abi tusilale mpaka asubuhi, mimi niache niondoke nyumbani, lakini hakunisikiliza. Alafu na sasa kibaya zaidi Jafari ameniona.
Eh?
Ameniona kabisa natoka mle chumbani kwa Abi. Na kama unavyojua Jafari moja kwa moja atapeleka taarifa kwa kakaangu, mimi nitafanya nini lakini?
Shoga yangu hapo hamna siri. Yaani Jafari na kakako unawajua kama pepa na mfuniko, atashindwa kwenda kumwambia. Ah, shoga yangu hiyo ishabumbulika buru. Hamna hata siri hapo shoga yangu.
Ulivyokutana na kakaangu Isaka amekwambia nini?
Kwanza nimekutana naye moja kwa moja ananishtumu. Ananiambia leo mdogo wangu umempeleka wapi? Eh? Umempeleka kadange na nani? Maana kila siku naonekana mimi nakupeleka wewe kadange mimi nipate hela. Na kuuza. Mwisho siku nikamwambia mimi sijui alipoenda na sijaonana naye.
Lakini shoga yangu naomba unisaidie kitu kimoja. Kaongea na kakaangu mwambie kwamba mimi jana nililala hapa kwako.
We, ah, subutu. Naenda kumwazaje mimi kakako na mwazaje anzaje? Ah, sitaki. We.
Lakini shoga yangu nimekuja hapa naomba unisaidie. Mimi nakujua kabisa wewe shoga yangu ni gwiji, una uwezo wa kwenda kumpanga kakaangu na akakuelewa tu. Naomba unisaidie shoga yangu, kwani kitu gani sichonielewa?
Ah, we subutu. Unataka kwenda kuniposti kwa kakako. Yule haambiliki. Kijiji kizima kila mtu anamuogopa. Mimi ndo naanzaje? Isiaka basi mimi jana mzee nilikutania mwenzako mdogo wako alilala kwangu. We! Aka shoga yangu tafuta mtu mwingine sio mimi. Siendi pale shoga yangu. Yule akiongea neno moja mtama. Mimi nataka. Ah.
Usijisaulishe. Kumbuka niishie kukusaidia mimi.
Nadhani baba yangu mimi nitaishia hapa. Mungu tu akupeleke salama safari yako. Tutakuja kuonana tena. Lakini babangu naomba yani hili jambo liwe na mkazo. Maana mimi si nitaambiaje ndugu zangu. Kwenye hili tulifanyie kitu ambacho watu wote washangae hapa kijijini.
Nimekuambia kuweni na amani, tena muwe wenye furaha. Midhali tumeweka kinga pale, hakuna mdudu yoyote atakayekuja kuchezea pale, hata huyo jini hataingia pale mpaka siku hiyo nitakapokuja. Na mara nyingi sana natekeleza ahadi yangu, mimi nitarudi, na nitakaporudi nakuja kamili kwa ajili ya kupambana naye. Naahidi mbele yenu kwamba nitamdhalilisha mkiwa mnaona hivi. Hawezi kunisumbua mimi jini mdogo kama yule. Nimepambana na majini wengi kweli, tena wagumu, sembuse yule. Mimi naitwa Kamba Tatu, sijawahi kushindwa na jini wa aina yoyote.
Sawa babangu, mimi nimekuamini toka hapo awali na ndio maana nikakuleta kwenye jambo langu. Sina wasiwasi na wewe.
Wewe nenda ukapumzike.
Sawa. Safari njema.
Haya, asante.
Sasa Abi, mimi nashukuru hili swala nadhani tumelimaliza salama. Ila ni lazima nikushukuru mdogo wangu kwa msaada ulionifanyia. Maana nimeangalia hapa kijijini nimeona binti ni wa kwako tu. Kwa hiyo mimi nikushukuru bwana. Kwa hiyo inabidi tufichiane hizi siri. Mimi nikufichie siri yako na wewe unifichie siri yangu. Au unasemaje mdogo wangu? Nadhani umenielewa, si ndio? Alafu dada yangu hapa, shika hii, utanunua hata vitumbua kwa
Tulia. Ona sasa na shida na buku au? Kwa hiyo kazi yote hiyo amefanya buku ndo malipo yake. Jafari, sikia. Mimi sitaki mazoea na familia yangu. Kwa mambo yenu ambayo wanaendelea kijijini au chawi chawi, sitaki ushirikishe familia yangu. Na nishakwambia, mbona unashinda kunielewa wewe? Na mkubwa mzima.
Hivi wewe uko sawa wewe? Eh? Si tuliongea nini? Kwa unataka ile swala mimi nilifikishe kwa Isiaka, si ndio maana yake? Mimi sishindwi kumfikishia Isiaka na unamjua vizuri kichaa cha Isiaka.
Jafari, una nini tena?
Kwenye hili swala la kufikia tunguli, kwa nini usimwambie dada yako huyo hapa?
Tatizo liko wapi Abi mdogo wangu? Mbona unapenda sana kumendi vitu vidogo? Si tumesaidiana hapa. Wewe una majanga yako na mimi nina majanga yangu.
Sister, ongea na blaza yako. Sitaki tena mazoea na familia yangu. Na leo ndo mwanzo na mwisho kushirikiana katika haya masuala ya kipumbavu ya ushirikina. Na tutarudia tena kuja kuendelea na project yenu ambayo mnaendelea hapa. Sijui mmenielewa, nimemaliza, sirudii tena.
Oya, wewe wa mdogo. Wewe mwenyewe miayusho, wewe mwenyewe unakanyaga kanyaga sana watoto wa watu.
Sasa unafanya nini? Si wachane nao, mbona hivyo lakini?
Ehe, alafu dada, unajua vitu vingine ukifanya lazima tupeane taarifa. Sawa? Yule shoga yako uliomleta imekuwaje?
Shoga yangu gani?
Kuna shoga yako mwambie aje hapa. Na alipokuja kweli mimi nimemkamata na nimelala naye. Sasa kama ugonjwa utanipa wewe kwa kuniletea watu nisiowaelewa.
Shoga yangu? Shoga yangu gani mimi simjui huyo. Wa Jafari.
Oh, Ligoya kwa wapi?
Unaniuliza mimi au unamuuliza huyu?
Mimi nakuuliza wewe. Mimi siwezi kumuuliza wewe, mimi simjui huyo.
Sasa unaniuliza mimi kama nani?
Ah. Kwa unanichukulia mimi sielewi wala nini ilichezo unalocheza wewe mwanangu, sio? Mimi naelewa ujue kila kitu ujue kichangu. Wewe unatembea na Ligoya afu dakika mwisho tangia jana ni Ligoya jala maomboi.
Ujue Siaka, wewe unakuwa sasa tunakuona ujue hapa kijijini. Naona sasa hivi imeanza usela mpya, naona unasumbua tantalala nyingi. Yaani nashindwa kukuelewa. Sasa kama Oligoa nipo naye, twende basi ukamchukue.
Ah, kwa mwanangu nakataa au si? Afu naniita mimi msela mpya. Afu sikiliza nikwambie kitu kimoja, usije ukaniita Siaka tena kichangu. Nite kibendu chafu yao, wewe vipi balia? Sikia mwanangu, mimi nalijua chezo lote unalocheza wewe. Labda nikwambie tu mimi nikija kugundua kwamba Ligoya yupo boy kwako, kwa mimi nitakuja kufanya kitu afu dakika mwisho mimi naonekana mtu wa ovyo kwenye kijiji. Piga ua kichangu.
Ujue mwenyewe mrembo kinoma, niona unaongea tantalala nashindwa kukuelewa hata unaongea nini bwana.
Au sio? Oa wewe. Wewe nitakutia mjiwe boya wewe. Nitakutia mjiwe wewe. Mimi sio mtu mzuri kichangu, mimi nakuelekeza ujue.
Wenzako hawajaribu wanafanya.
Au sio? Sasa tulia, sasa mimi nitafanya kweli kichangu. Nikija kugundua mimi nafanya kweli, alafu ndo utaniona mimi mtu wa ovyo.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Vipi? Mbona umependeza sana. Safari ya mjini?
Mbona kawaida tu. Nilikuwa tu katika mizunguko hapa hapa kijijini, nikasikia tu kwamba dadako amekuja, sikaja na mganga. Kwa hiyo vipi, mmefanikiwa?
Ni kweli dada amekuja na mganga ila hatujafanikiwa. Ila mtaalamu ameweka tu kinga basi.
Kwa hiyo wifi yangu yupo mwanangu, nimemsalimia hata mara moja.
Wifi yako hayupo, ameenda kuchota maji.
Wewe Jafari, sasa unaona unavyompa kazi dadako. Hayo majukumu sio kwangu mimi kama mke jamani.
Ni kweli, ila usiwe na haraka. Utawajibika tu kwa kila kitu.
Sawa. Basi mimi na jambo hapa nakuwa naomba kidogo tutoke, unisindikize.
Sawa, ila wacha basi ni change hizi.
Lakini mbona unaona kama umependeza?
Hapana, ngoja ni change wa.
Haya. Wow. Kweli umependeza. Kweli umependeza kabisa. Imekuwa perfect.
Kwa hiyo hapa safi, au sio?
Safi kabisa. Ndio.
Okay. Sijafunga mlango.
Odi. Kaisiaka. Kaka. We. Shikamoo. Nani Kaisiaka, mimi nimekuja hapa nikwambie tu ukweli. Pale tulivyokutana pale barabarani, yale uliongea yote ya uongo yale. Ligoya amelala kwangu.
Kwa hiyo yupo mboi kwako au sio?
Yupo kwangu, alikuja jana usiku ndo akalala. Sasa mimi nilikuwa naogopa pale kukwambia kwa sababu nilijua labda utanipiga, alafu ndio maana tu nikawa naogopa, ila tu amelala kwangu toka jana usiku, yupo kwangu.
Ah, okay. Sasa sikia. Subira nikupe kitu mpelekee au sio?
Hata dada roho mbaya. Watu wajongesha bongesha wewe Isiaka na roho mbaya.
Mkakaa tuna hata tatizo. Kitu kimeisha kawaida tu. Mpaka mzigo.
Tulia. Unaenda wapi? Hamna kwenda mbele au kurudi nyuma. Oa wewe, mimi nataka uninyoshe maelezo. Oa nakutoboa toboa afu dakika mwisho nionekane mtu wa ovyo afu mimi dakika mwisho nipotee kwenye kijiji. Au sio bwana? Nakutoboa yani. Niambie, alikuja jana au amekuja leo asubuhi kwako?
Mimi mkongo amelala jana usiku.
Oa wewe. Oa, endelea kunidanganya au sio? Unaongopa. Sogea hapa. Just hapa faster. Sogea hapa. Nyosha maelezo. Yaani nyosha maelezo. Yaani dakika ya mwisho mimi nakuja kufanya kitu hapa, dakika ya mwisho naonekana mtu wa ovyo au sio? Na kutoboa ujue na kumwaga ubongo sasa hivi. Ligoya akaja muda gani kwako? Usiku au leo asubuhi?
Yeye nani?
Ongea kweli haraka wewe.
Yeye nani leo kaja nyumbani pale, alipokuja nyumbani leo akaniambia mimi sijalala nyumbani, kwa hiyo nenda kamwambia Kaisi hata mimi sijalala nyumbani, yani anaogopa. Sasa mimi kama naogopa kukwambia ila amekuja leo.
Ah. Kwa mmeamua kunitengenezea story nini mje kunidanganya mimi afu dakika ya mwisho ile mimi nionelee baridi tu au sio? Songa.
Eh?
Twende kwako. Wewe vipi wewe? Sasa mtanieleza sasa leo. Ita.
Ligoya! Ligoya! Njoo, nishaongea na kaka yako, kwa kila kitu kipo sawa.
Wewe, unasema kweli shoga yangu?
Kakubali.
Shoga yangu mimi nilijua. Shoga yangu leo hujai kufeli hata siku moja. Kuongea tena wewe. Shoga yangu sasa nikupe nini nilikuwa nafurahi shoga.
Wewe. Rudi hapo. Rudi hapo. Rudi hapo. Wewe nakutoboa unanijua vizuri au sio? Sogea pale. Kaa pale. Wewe unaenda wapi naye? Kaa huko. Ah, piga magoti. Wewe unajichukulia nani? Chuchumaa. Wewe. Wewe. Kwa mnajikuta makahaba au sio? Mnalukaluka. Eh? Mnafundishana ujinga au sio? Sasa mimi nataka uninyoshe maelezo. Wewe si unajikuta kahaba? Si ndio? Wewe leo mimi nakutoboa toboa. Wewe unataka sasa tuonekane katika familia ile pale zesheni au sio? Umeona short time unazorukaruka yeye hazikufai umeenda kulala kabisa au sio? Sasa mimi nataka uniambie ulienda kulala wapi? Umelala kwa nani wewe? Sema basi, mbona kama hivyo anataka kutoboe?
Sema
Basi kaka, nasema ukweli.
Nani? Oh, ongea wewe.
sema ukweli, mimi nishasema kila kitu.
Oh, wewe ongea basi.
Basi kaka, nisamehe, naongea ukweli kaka. Kaka. Kaka nisamehe kaka, mimi nililala kwa Abi.
Ah, umeenda kulala kwa Abi? Kendo kibwana chako au sio? Kina kuzizua zizua akili au sio? Sasa sikiliza, twende kwa Abi. Wewe issue kuhusu nenda ndani kwako. Tondoke.
Usiondoke unaniacha peke yangu.
Wewe! Wewe, twende hivi. Twende kwa Abi. Ah, kimbia twende. Kaa huku. Ah, tulia. Wao tumbo.
Mjomba wako yuko wapi? Ongea wewe. Kwa sasa wewe. Mwite bwana wako. Waite wewe.
Abi! Abi!
Naam.
Njoo.